Naitwa Eric Mkomoya, meneja mahusiano kutoka kampuni ya simu ya Tecno Mobile. Leo tupo hapa katika chuo cha Mlimani na dhumuni la sisi Tecno kuwa hapa ni wadhamini wakuu wa mashindano ya kuzungumza Kichina ambayo tuna wadhamini watu wa taasisi ya lugha ya Kichina waliopo hapa katika chuo kikuu cha Mlimani. Na sisi kama Tecno dhumuni letu kubwa ni kuwasaidia vijana kutimiza ndoto zao, mojawapo ikiwa ni kujua lugha za kimataifa ili ziweze kuwasaidia katika career zao. So tupo hapa tunawapa washindi simu au ambao wanazungumza vizuri lugha ya Kichina, lakini pia wanaweza kufanya vitu mbalimbali vinavyoendana na tamaduni za Kichina ikiwemo kuimba, kung fu na vitu vingine. Kwa sisi kama Tecno tupo kuwasaidia wanafunzi lakini pia na raia ambao wanataka kutimiza ndoto zao kwenda China au kujua lugha ya Kichina ili waweze kufanya vitu vizuri kupitia career zao ama biashara ama vitu vingine. Kwa hiyo tunatoa zawadi mbalimbali kwa washiriki, wahudhuriaji ambao wapo katika tamasha hili leo. Kwa washiriki wote ambao wanafikia takriban 12 ambao wote ni wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mlimani, lakini pia kwa wahudhuriaji ambao ni wanafunzi kutoka katika shule mbalimbali za sekondari, za msingi, ambao pia wamekuja hapa ili kuwa motivated na hawa vijana wa chuo kikuu ambao wanakifanya, ili nao pia wajifunze lugha ya Kichina na tamaduni za Kichina, ili pia mbeleni huko nao kama wanataka kwenda China ama kujifunza vitu vingine waweze kufanikiwa. So sisi kama Tecno tupo katika kufacilitate. Kama mnavyojua kampuni ya Tecno imetokea pia China. Kwa hiyo ipo katika kusaidia tamaduni zao zifike hapa na pia kukuza mahusiano kati ya Tanzania ama Afrika na bara la Asia ama nchi ya China. Kwa hiyo ni kuhakikisha hayo, ili unajua uchumi hauwezi kuwa mkubwa wa nchi yetu bila kuwa mashirikiano na nchi mbalimbali, na ushirikiano mojawapo tunajua ni ushirikiano mkubwa kati ya bara la Afrika na nchi ya China, kati ya Tanzania na nchi ya China. Kwa hiyo uwekezaji ni mkubwa, na uwekezaji mojawapo ni huu wa kampuni ya simu ya Tecno ambao inafanya vizuri nchini, na ni jukumu la kampuni kusaidia vijana kufikia ndoto zao ili na wao waje wafanye kazi kwetu, wafanye kazi China, kwenye viwanda vyetu, lakini pia kuhakikisha vile vitu vyote ambavyo wao wanatamani vitimie tunawasaidia pia wao kutimiza. Asante.
踏入新时代，它充满阳光和朝气，正以前所未有的开放姿态吸引着全世界的目光。与此同时，越来越多的年轻人把中国当作实现梦想的舞台，而汉语正是通往这个舞台的一座桥。
Historia ni ndefu na ya kipekee. Nchi ni kubwa na watu wana bidii ya kujitolea. Huu ni ustaarabu wa zamani ambao haujawahi kuingiliwa katika historia ya binadamu. China ya sasa imeingia katika wakati mpya. Imekuwa na nguvu sana. Imekuwa kivutio cha dunia nzima, na huu ni mtazamo ambao uko wazi kabisa. Na wakati huo huo, vijana wengi wamekuwa wakiichukia China kama sehemu mojawapo ya kufikia ndoto zao. Pia wamekuwa wakitumia China kama daraja la kufikia ndoto hizo.
Mbamba, the Dean of Business School, representing the Vice Chancellor, Professor Liu Yan, the Chinese Director of Confucius Institute, dear judges, students and participants, ladies and gentlemen, Habari za alasiri. Good afternoon. When I was told that I will give welcome remarks, I wondered what to say in a simple, inviting words. Words that will resonate with the events of today. Then I came to think about the meaning of the bridge in an ordinary manner.
七四华大师，今天我演讲的题目是“平安飞扬中国字，天下一家皆故事”。孟子进门重金贤，日子进门坐中间，马子进门万里床，才子进门金碧莲，儿子进门听新闻，行子进门说法门，狮子进门闹升天，猴子进门会会侠。这是我学习汉语时接触最找到顺口溜，用来是更多的汉字。
汉语课上，我学会了很多词，中国、朋友、坦桑尼亚。我用他们造了一个句子：中国和坦桑尼亚是好朋友。后来。
少林拳、形意拳、八卦拳、南拳、咏春拳、八极拳等等。我主要学习的是少林功夫，比如连环拳、少林大木镜、银手棍、中极刀、太极拳和太极剑等等。
The guest of honor, Mr. Gao Wei, the Cultural Counselor of Chinese Embassy in Tanzania, and Professor Mbamba, the Dean of Business School, University of Dar es Salaam. All my distinguished guests, good afternoon. 大家下午好。Welcome to the 18th Chinese Bridge Chinese Proficiency Competition for Foreign College Students Finals in Tanzania. And also, this is the 7th Chinese Bridge Chinese Proficiency Competition in Tanzania. First of all, please allow me to express my sincere gratitude to the Chinese Embassy in Tanzania. Thanks a lot for your continued support to our Confucius Institute. And I also would like to thank the other sponsor for today's event. Just you can see the Tecno Mobile Limited Corporation. They have provided very smart prize for our competitors and the presents for the audience today. During the competition, we will have an activity of a lucky draw. The winner will receive a very nice gift. And first prize is a phone, so provided by the Tecno Mobile Company. So I wish all of you have a good luck. So please allow me introduce our sponsor, the representative from our sponsor, Mr. Frank Luo.
These are going on, but I know a number of people work hard to make sure that this event becomes a success. Your Excellency, ladies and gentlemen, the Chinese Bridge competition involves different talents from participants. The main purpose of the competition is to assess the proficiency, and I want to underline this word, proficiency, of our students in various skills of Chinese language, such as Chinese speech, knowledge about China, as well as talent show. I remember when I was from 2 from 3, when we started learning about China geography, history a bit. I know this one will go more than what I covered so many years back. This year's Chinese Bridge competition has involved students from Confucius Institute at University of Dar es Salaam and Confucius Institute at the University of Dodoma. I've been told that among the organizers, Tecno has also have participated in supporting different aspects of the competition, including giving prizes to winners. We thank you very much, Tecno. And I really expect that this spirit of collaboration between universities and companies in town will really continue for the betterment of our education system. I'm also aware that this event promotes and encourages other students to work hard. When I saw students from Baba, I just wanted to tell them, you come here, please reserve your chance at the University of Dar es Salaam. Reserve your chance When you come to learn a bit about Chinese language and culture, and you will, I mean, definitely move further. The more you know about others.